Muda mwingi sana. Nataka niwakaribishe katika fundisho letu la siku ya leo ambalo tunaenda kuliangalia, na ningependa niite fundisho la siku ya leo topic ambayo inanifurahisha sana. Nasema steps to Christ. Steps to Christ. Hatua kumwendea Kristo. Hatua kumwendea Kristo. Baba wetu na Mungu wetu, tunapoenda kuangalia neno lako, tuomba utuongoze katika jina la Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Steps to Christ. Na nataka tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza, na labda kabla tumalize tutakuwa tumefika mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, na leo tuko na matumaini ya kwenda mpaka mstari wa 5. Inasema, and Saul yet breathing out threatenings. Kuna version ambayo inasema breathing out fury and slaughter against the disciples of the Lord went unto the high priest. Ya kwamba naye Sauli akipumua uovu na kuangamiza akaendea barua kwa makuhani. Ninapendezwa na hilo jina ambalo Biblia imetumia pale ya kwamba and Saul yet breathing, akipumua. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba si kuwaza tu alikuwa anawaza, lakini huyu mzee kupumua kwake, kwa maana kupumua iko na njia mbili. Kuna ile ambayo inaitwa inhalation and exhalation. Yote mbili, hakuna kitu alikuwa anafikiria isipokuwa uovu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hata ungemwamsha saa ngapi, moyo wake, kazi zake, matendo yake ilikuwa kutenda yaliyo mabaya. Na watu wa Mungu, usisahau maneno ambayo yalizungumzwa na Bwana wetu Yesu. Kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 21 hadi mstari wa 23, anaposema ya kwamba for from within, out of the heart of men proceed every evil thought, fornication, theft, murder, adultery, malice, and every other kind of the same. Ya kwamba kutoka kwa moyo wa mwanadamu huko ndiko kwenye kila aina ya uovu, kila aina ya uovu, vita na mambo mengine kama hayo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Amewahi zungumza kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9, akasema ya kwamba the heart is deceitful above all things, ya kwamba nao moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vingine vyote. Ni nani ambaye anaweza kuuelewa? Na kwa hivyo wakati neno la Mungu linasema ya kwamba Sauli alikuwa anapumua uovu Kuangamiza na kuchinja. Chemichemi ya moyo wake, it was desperately evil. Ni mbaya sana. That is the state of men. Hivyo ndivyo watu walivyo. Ni Yesu huwa anasimama. Lakini nataka niwaambie watu wa Mungu siku ya leo, that is the state of men. Hivyo ndivyo watu walivyo. Be careful with people. Kaa macho wakati uko na watu. Ni kwa sababu watu ni watu. Watu ni watu. Unajua, utaona mtu akismile, utaona mtu akikukumbatia, utaona mtu akikusalimia, uso inafurahia sana, lakini moyo kuna shida. Ndani ya moyo kuna taabu. Watu wako na shida, watu wa Mungu. Watu wako na mambo. Ni Mungu anatuokoa. Mstari wa pili inasema ya kwamba and desired of him, hiyo ni Acts chapter 9 verse 2, let us to Damascus, to the synagogues, that if he found any of this way, whether they were men or women, he might bring them bound unto Jerusalem. Na kwa hivyo kila Sauli anafanya, ameshafika katika maofisi na amepokea barua, approvals, declarations ambazo zimetangaza vita. Na neno la Mungu linasema ya kwamba ni kwamba wale wote wa hiyo barabara, na hiyo barabara ni ile iko katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6 kwenda mstari wa 8, anaposema ya kwamba ni mimi njia na uzima, hakuna awezaye kufika kwa Baba ila kupitia kwangu. Na kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba wale wote ambao wameamua kufuata huyo njia, the way, ilikuwa na haja na wao. Na kwa hivyo kile tunapata katika mstari wa pili, watu wa Mungu, ni approvals, ni thibitisho ya kwamba vita imetangazwa na wale wote wa kanisa ndogo, kanisa la Matendo la Mitume pale katika Yerusalemu, mazao ya kwanza ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anaenda juu mbinguni, kanisa la kwanza la mitume, Shetani alikuwa ametangaza vita. Na nyinyi pia nataka niwaambie hivi, misingi yote ya kanisa ni mapambano. Mwanzilishi wa kanisa hili alipitia katika mapambano kama hayo, mitume walipitia katika mapambano kama hayo, na ilikuwa moto. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba, nikiwakumbusha, the great controversy is real time theme. Mapambano ama vita kuu ni jambo ambalo liko wazi. It is real time theme katika kizazi cha mwanadamu. Everything that you do is entangled in the great controversy. Chochote ambacho utakachokifanya wewe, ndani yake kuna mapambano. Na kwa hivyo kama kuna mapambano, sisi ni wahusika katika hayo mapambano. Ni wahusika katika hayo mapambano. You are great participants. Wewe Ni mmoja wa wale ambao wanahusika. Wale wote wa hiyo njia, wale wamemkubali Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao, wale wameamua kutembea katika nuru na kumfuata mwana kondoo mahali popote yaendapo, wamehesabika katika hayo mapambano. You are a participant. You may not be the real general. Unaweza kuwa si wewe jemedari wewe tu, lakini you are the battlefield. Wewe ni wewe uwanja wa hayo mapambano. Na kuna kitu cha maana sana ambacho kinafanyika katika hayo mapambano. Kuna kitu ambacho kinaitwa the will, ama uwezo wa kuamua, ambayo nobody can interfere with the power of the will. Hakuna mtu anaweza ingilia nafasi yako ya vile ambavyo unaamua mambo yako. God can influence you kwa sauti ya Roho Mtakatifu akuzungumzie. The devil can influence you. Shetani anaweza angalia tu mambo hapo akuchochee kidogo kidogo, but no one can interfere with your will. Hakuna mtu anaweza ingiliana na uwezo wako wa maamuzi. That is the greatest environment God has committed to men, that even him himself cannot interfere with the man's will. Hata Mungu mwenyewe, japokuwa ni Mungu mkuu, ameamua hatapita mpaka wa kuingiliana na uwezo wako wa maamuzi. Na kwa hivyo naweza sema ya kwamba you are on your own. Wewe uko vile ulivyo. Establish the right influence to the right side. Tambua nafasi nzuri ya upande utakaosimama. And evaluate your every level. Na uangalie njia zako zote kwa sababu unahusika. Lakini sikiza watu wa Mungu, katika mstari wa 3 vile neno la Mungu linasema. And as he journeyed, wakati Sauli amesimamia agent wa mapambano, ameanza safari, he came near Damascus, and suddenly there shined around about him a light from heaven. Ya kwamba Sauli in the first step ya kumwendea Kristo, ambayo ninaita the contact, alipokuwa katika safari kuelekea Damascus, neno la Mungu linasema ya kwamba, underline the word suddenly, mara binfu kukatokea nuru kubwa, nuru kubwa kutoka juu mbinguni. Sauli kwa miaka ambayo alikuwa ameishi, Sauli ambaye ako na umri kama wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana Sauli alikuwa age mate na Yesu hapo kidogo tu, alikuwa mbele kidogo na mwaka moja ama mbili. Nikusikia alikuwa anamsikia huyu Yesu, lakini hawakuwa wamekutana na yeye. Wakati alipokuwa katika sinagogi za Dameski akiwa mmoja wa representative wa Sanhedrin, kabla awe mfarisayo na kuitishwa Yerusalemu capital ya Judaism, Sauli hakuwa amekutana na Yesu. Lakini katika maisha yake hiyo siku, kama vile tunasema ya kwamba everyone, every human being, whether a Christian, non-believer or heathen, is destined to interact with the Most High one day. Sikizeni niwaambie. Step hii ya kwanza ambayo ninaita contact inasema ya kwamba mwanadamu yeyote, awe Mkristo, amewahi kuwa Mkristo, awe Muislamu, awe Muhindi, awe hajaamini, as far as umezaliwa katika dunia hii, imeamuliwa kabla uage dunia hii, lazima uweze kukutana na mtakatifu wa watakatifu in one way, kwa njia moja. Unajua, Wengi hata kama hawamjui watakutana naye katika ndoto. Wengi hata kama hawamjui, through the daily life experiences, kwa maisha yao ya kila siku, hata kama si wa Kristo, watakutana naye kwa njia moja ama nyingine, hata kama hawajawahi msikia. Wengine watakuwa wanasikia wahubiri wakihubiri, kama vile ambavyo ninahubiri siku ya leo, na mtu anapita barabarani ama ako kwake nyumbani, anasikia hiyo sauti, anamusikia kwa njia hiyo. Wengine watakuwa wanatembea barabarani, wanapatana na ajali, hiyo ajali inamfundisha kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Na wengine kwa njia zingine nyingi sana ambazo huwezi jua. Lakini mwanadamu yeyote aliyezaliwa katika dunia hii, hakuna mtu atatoka katika dunia hii kama hajakutana na Mungu mwenye enzi in one way or another. Na nataka niwaambie watu wa Mungu siku ya leo, our God is in secret. Mungu wetu ako katika kimya, but our God is not hiding. Mungu wetu hata kama ako katika ile hali ya kimya, huwezi muona katika macho ya mwanadamu, huwezi msikia sana sana kwa masikio ya mwanadamu. Our God is not hiding. Mungu wetu si kujificha, amejificha. The theophanies of God are real. Ufunuo wa Mungu uko wazi katika maisha yetu ya kila siku. God is the best companion. Yeye ni mmoja wa walio karibu sana na mwanadamu. Na ukitaka kumsikia, just be silent and know that he is God. Nyamaza, tulia, tafuta muda vizuri, utulie, unyamaze, na utajua ya kwamba Mungu ni Mungu na Mungu yuko. God is God na Mungu yuko. You will discover he has been with you all through. Ndiye amekuwa pamoja nawe. Whether you know it or you don't know it, iwe unajua ama hujui, yule anafanya uamke kila siku sio wewe. Sio alamu ambayo umeweka hapo inalia kila siku unaamuka. Sio ndege ambao wanaimba. Sio magari ambayo yanapita unasikia kinguruma. Sio watoto kwa sababu wanaenda shule. Neno la Mungu linasema ya kwamba sisi tunatembea kwa sababu yake. Nguvu zetu za kuishi zinatoka kwake. Uhai wetu unatoka mikononi mwake. Yeye ni Mungu. Na kwa hivyo iwe unajua ama hujui, God is here. Our God, though in secret, is not hiding. And the simplest way to understand this is the power of conscience. Uwezo wa dhamira. It does not require you to be a Christian to know what is right and what is wrong. Sio lazima uwe Mkristo ili ujue ni nini kizuri cha kufanya na ni nini hufai kufanya. The spiritual morals, the spiritual virtues, the spiritual ethos are inbuilt. Mungu ameweka vitu ndani ya mwanadamu mahali popote yako, na mwanadamu asipotimiza hizo, humanity is in void. Anakaa kama amepungukiwa. The contact. Na kwa hivyo Sauli huyu alipokuwa anaelekea Dameski siku hiyo, the theophany, the revelation of God, ufunuo wa Mungu kwa njia ya kipekee sana. Probably Mungu amekuwa akizungumzia Sauli kwa njia nyingi. Labda Mungu amezungumzia Sauli kupitia neno lake la Torati ambalo yeye mwenyewe alilisoma lakini hakuliamini. Labda Mungu alizungumza na Sauli kupitia ile kazi alikuwa anaifanya kila siku, lakini Sauli hakumsikia. Lakini siku ya leo Mungu akaamua ya kwamba leo atazungumza kupitia vitu. Yeye mwenyewe anakuja, na neno la Mungu linasema ya kwamba alipokuwa anaelekea Dameski, mwanga mkubwa ukamshukia na ukaweza kumumulika kabisa. The light of God, nuru ya Mungu. The light was from the light, nuru kutoka kwa nuru, because God is the light. Mungu ndiye nuru.
Na nuru iliyoonekana na Sauli ilitoka kwa Mungu. Kwa hivyo the light from the light ni nuru kutoka kwa nuru ikamwangazia. Na mstari wa 4 katika stage ya pili ama step ya pili katika kumwendea Kristo ninaita conviction. And he fell to the earth, akaanguka chini. And a voice, akasikia sauti ikisema, "Saul, Saul, why persecute me?" Sauli, kwa nini unanitesa? Why persecute me? Unajua, unapokutana na Mungu in that first step of contact, the consequence of that initial step, matokeo ya kuinteract na Mungu, the first consequence, matokeo ya kwanza ya kukutana na Mungu aliye nuru, ninaita a total halt, ni kusimama kabisa, total halt. Na kwa hivyo hivi you are moving, kama ulikuwa unatembea, halt, halt kabisa, halt. Mungu amekuja. The first consequence is a total halt, ni kusimama kabisa. The second consequence, matokeo ya pili of contact with God is a total withdrawal from the normal or the norms. Ni kujitenga kabisa kutoka kwa ya kawaida. Kama ulikuwa mtu ambaye anaongea, unaongea, akija una hold, unanyamaza. Kuja. Withdraw, unajitenganisha na kile ulikuwa unafanya. Na consequence ya tatu, matokeo ya tatu ni kufunguka. The opening of the inners, ni kufunguka huko ndani. Na kitu cha kwanza ambacho kinafunguka ni masikio ambayo si ya haya, masikio ambayo sio haya, na moyo ambao sio huu. Na unasikia, it is a clear revelation of the desperate state of your condition. Inakufungua kabisa. Kukutana na Mungu inakuexpose. Kama Paulo huyo mwenyewe ndiye anasema ya kwamba, "Oh wicked man, mimi mtu mbaya na mchafu, who can, ni nani anaweza niokoa from this body of sin, kutoka katika huu mwili wa dhambi." Interaction with God is a total exposure, ni kuwekwa wazi kabisa of the inner person. Unajiona vile ulivyo. Kwa hivyo you hold, unanyamaza kwanza, unasimama. Withdraw from the normal. Kwa maana watu wao wamesimama, watu wao wametembea. Na kama watu hawatembei na wasimami, watu ni kuketi huwa wanaketi. The normal, that is the normal. Withdraw from the normal ni kulala chini. Ala. Kulala flat. Mtu analala flat. Lala flat. Hiyo ndio inakupea nafasi ya kuwa convicted ama ya kukuelezea ni nini hiki unakutana nacho. Step ya tatu kumwendea Yesu ninaita conversion after contact. Conviction ni kukuonyesha hali yako ya vile ulivyo. Conversion katika mstari wa 5 inasema, and he said, alipo hold, hata kutembea, aka withdraw from the normal, akaanguka chini, akafunguka masikio ya ndani na ya nje na moyo, akawekwa flat mbele za Bwana, akawekwa jinsi yalivyokuwa. Mstari wa 5 katika mabadiliko yake, kwa maana mabadiliko ya Sauli ilifanyika katikati ya mstari wa 4 na mstari wa 5. Mstari wa 5 tayari amebadilika, mstari wa 4 hajabadilika, hajabadilika. He is just being convicted.
Lakini alipokuwa katika process ya kuwekwa jinsi alivyo, ni mtu aina gani mbele za Bwana? Ni mtu wa namna gani? Between verse 4 and verse 5, that is where he was converted. Na inasema hivi, and he said, who art thou, Lord? And the Lord said, I am Jesus whom you persecute. It is hard for thee to kick against the pricks. Akamwambia, unajua swali ambalo linaulizwa pale sio swali. Who are you, Lord? This is a twin question with an answer in it. Unajua swali ni moja hapo. Who are you? That's a question. Lord is an answer. Lakini yeye alitumia zote. Alichanganya. Akasema wewe ni nani Bwana? So that is not a question. It is a twin question with an answer. Swali lililokuwa na jibu ndani yake. It is a clear revelation that the one who is speaking, yule ambaye anauliza maswali haya, ako na jibu. Anauliza wewe ni nani Bwana? Nataka niwaambie yule alikuwa Bwana huo wakati, kwa maana si huyu. Unajua Yerusalemu, wakati Mafarisayo na kamati kubwa ya Sanhedrin ilipotangaza mapambano kwa wale walikuwa katika njia ya Bwana ama njia ya Mungu, na mateso yakaanza na wakamuua Stefano katika mwaka wa 34, aliyefanyika master of tribulation, the master, the persecutor, and the master in Jerusalem is Saul. Saul ndiye alikuwa Bwana. Ya kusema, piga simu. Wako wapi? Wako Dameski. Na alikuwa na watumishi wengi ambao wanamfuata. Akisema hawa tunakatakata kwa misumeno, wanakatakatwa. Akisema hawa ni kuchoma, tunachoma. Akisema hawa, kwa maana yeye ndiye alikuwa Bwana. He was the Lord. Ndiye alikuwa Bwana. Sauli ndiye alikuwa Bwana. Na aliheshimika kama Bwana. Chochote alisema kilikuwa sheria. Na alikuwa ameenda kuangamiza Dameski. Lakini wakati ambapo amekutana na Mungu mwenyewe na amekuwa exposed utu wake vile ulivyo, na akasimama akaacha mambo yake ya kila siku akalala chini flat. The next question is, wewe ni nani? Na hiyo ikawa haijatosha, akasema wewe Bwana, kuonyesha ya kwamba kuna kitu ambacho amefanya tayari. Ameacha yeye mwenyewe kuwa Bwana, amejitenganisha na Bwana na ametambua Bwana mwingine, ametambua another commander, ametambua another superpower, na amegundua yeye si yeye mwisho. Amegundua kuna mwisho wa mwisho, kuna yule ambaye sasa ndiye mwenye maneno. Na watu wa Mungu, hii concept iko mstari wa 5 ni very important concept. Because you cannot be the master of your life. You cannot be the jack of all trades. Huwezi kuwa ni wewe bwana wa maisha yako, ni wewe kusema na unafanya chochote ambacho unataka wewe mwenyewe, na ufikirie Yesu atapata nafasi. Unajua jina Yesu, Jesus, maana ya jina Yesu ni kusema the Savior, ni mkombozi. Na kwa hivyo Yesu ni mzuri sana katika makaratasi ya Biblia as the Savior of the world. But Jesus as the Lord is not a very welcomed concept. Yesu kama Bwana sio jambo ambalo limekubalika na watu.
Lakini kama mkombozi sisi zote tunataka kusema ya kwamba wewe ni nani Bwana, ni kusema ya kwamba mimi nimejitenganisha na kuwa Bwana. I am not the master of my life. Sio mimi sasa ninasema vile nitafanya. Nimetambua mwingine ambaye sasa ndiye ako juu yangu, ndiye ataniongoza, ndiye atanielezea, ndiye kusema, ndiye Bwana. Nimekukubalia wewe because through conversion, mabadiliko ya kweli watu wa Mungu is not just welcoming Jesus as the savior. Sio kumkubali Yesu tu awe mkombozi. It is to allow Jesus to be the master of our lives. Ni kumkubali huyu Yesu awe Bwana wa maisha yetu. Na hivyo ni kusema ya kwamba take Bwana, wewe Bwana, you are under, wewe ni wewe, utasema vile kutaenda. Whatever I say, chochote ambacho nitazungumza, nitazungumza mapenzi yako. Kwa hivyo Bwana, control mdomo wangu. Mdomo. Kwa hiyo unapoongea unajua huo mdomo uko limited katika mipaka ambayo mwenyewe amekubali. Kwa maana ni wewe mwenyewe. Yeye ndiye mwenyewe, sio wewe. Macho yako haya macho, unasema hata macho yangu Bwana, chochote ambacho nitaangalia na hayo macho, niongoze katika kuangalia hiyo mema. Maneno nitakayotoa, nitoe maneno ambayo yanakupendeza, kwa maana ni wewe Bwana wa kinywa changu. Unajua kuna watu wakiongea unashangaa huyo mtu kwa nini ameongea vibaya hivi asubuhi. Kuna watu hawawezi ongea vizuri. Habari yako utaiweza? Ni mtu amekujibu na huku ana shida na yeye, uko salama, ikusaidie na nini? Toa kichwa hiki chako kubwa hivi namna hii, oh sijui nini. Mwingine akaambia mzee wake kuna miguu kama ya baiskeli. Maneno ambayo unayaongea ni Mungu ako ndani yake. Matendo, wakati Bwana ni Bwana anasema hata hii mikono, kazi ya hii mikono na ikupendeze wewe, kwa maana ni wewe unatawala hii mikono. You are the master of my hands. Mawazo yangu, chochote ambacho nitakachofikiria ni kwa sababu wewe ni Bwana. Sitafikiria yale ambayo yananipendeza, lakini nitafikiria yale ambayo yanakupendeza wewe, kwa maana ni wewe Bwana. Miguu yangu, mahali hii miguu itaingia, safari ambayo nitazienda, nitaingia mahali wewe mwenyewe unaweza ingia tukiwa pamoja nawe. Kwa hivyo sitakuwa tunaingia kila mahali. Mzee mmoja anaingia kwa mbaa, kaa huko. Wewe mbona ulikuwa kwa mbaa? Kwani ni dhambi? Si nilikuwa tu nimeenda kupeleka neno. Siende. Kama unataka kwenda kwa mbaa, kuja tukuandikia barua hapa kanisani, tujue ulikuwa huko. Lakini hatutakuwa tunaona ukitoka kwa mbaa asubuhi halafu tufikirie ni neno ulikuwa unapeleka. Neno gani? Neno gani? Mahali popote unaingia disco. Kama sasa tumetoka katika sherehe za Disemba na wengine wanaziita Krismasi, unakuta tu washiriki huko usiku kuna mugithi. Wanachukua mugithi huko. Msababu wanachukua mugithi huko. Are you sure Yesu ni Bwana? Kusukuma mugithi. Na mzee Njoroge, Elder Patrick, hawa washiriki waangalia sana. Maana nimeenda kutoa vijana kwa jando kutoria ndaka. Tukafunguliwa kawimbo ka dunia.
Mimi kile nimeona sijawahi ona tena. Niliona watu, sikujua kama watu hawananga mifupa. Na tulikuwa na wao vizuri sana wakati wa neno. Lakini jioni wakati wa rwembo, mtu ananenguka, ananenguka, ananenguka. Hayo we, at least leo tumefunguliwa. Kumbe wafungulieni kidogo, fanyeni tumambo huko muwafungulie kidogo. No, hao washiriki wetu wanaweza ishia hapa ndani. Unajua hapa hatufungukangi. Kristo wa neema yote mwaka. Nitembe nawe mwaka mwingine. Hajawahi funguliwa. Tengeneza kakitu huko nyumbani. Fungulia kidogo alafu uzime. Nitembee nawe ati miguu yangu mahali itakapoingia ni wewe Bwana. Ndio maana Petro alipomwambia Yesu akamwambia, sasa mimi hautaniosha miguu yangu. Lakini Yesu akamwambia, nisipokuosha hatuna ushirika na nani? Naye akaamua sasa, kama ushirika ni kuwa na wewe namna hiyo, nioshe mpaka uoshe mwili wo. Sasa anza kichwa, teremka, osha. Lakini sasa watu wengine wanamwambia Yesu, osha kichwa, osha mikono, ufike hapa kwa tumbo, ruka, osha magoti kwenda chini. Hapo pengine hapana Yesu. Yesu usiguze, usiniguze huko. Yesu akienda kugusa anamwambia, wewe Yesu usiguze hapo mahali, mbona unagusa sehemu mbaya? Kwa sababu Yesu hajagusa huko. Maana unaona mtu mzima, mtu mzuri, mshiriki mzuri ameoa bibi ya pili. Hajaguswa. Weka msichana wenyewe mimba. Yesu hakuguza. Zamanga Yesu ni Bwana kutoka hapa kwenda juu. Kutoka hapa kwenda chini ni more fire. Hakuna Yesu. Hata tukiimba tunaguza Yesu wangu gusa, tunarukanga hapo tunaguza huko chini kwa sababu sasa taguza namna gani? Zote awe Bwana atawale. Ndio maana Sauli anasema ya kwamba wewe ni Bwana. Yesu si alisema mimi ni Bwana. Ni Sauli alistep down akamuuliza wewe ni nani Bwana? You have to step down voluntarily. Lazima wewe mwenyewe uweze kushuka mwenyewe. Maana Yesu hata shida akisema mimi ni Bwana katika maisha yako. You have to voluntarily admit the lordship of Jesus in your life. Mwenyewe. Mwenyewe ukubali. Na utakapokubali, mstari ambao tunamaliza nao watano. Maana alipomuuliza wewe ni nani Bwana? Yesu alisema ni mimi Yesu, yule ambaye unatesa. Mstari wa 6 sema ya kwamba Sauli akaendelea kuongea akasema, and he trembling and astonished said, Lord, what wilt thou have me to do? And the Lord said unto him, Arise and go into the city. It shall be told thee what you must do. Akamwambia, Bwana, unataka nikufanyie nini? Na ningetaka uwe unaangalia Biblia vizuri kwa sababu what would you like me to do for you? Sauli hakufaa kuuliza hili swali, kwa maana tayari ameshamfanyia mambo mengi sana. Amemfanyia Yesu mambo mengi sana, na Yesu tayari amesema la kwanza ambalo amemfanyia. Amemwambia, wewe Sauli, umeishi ukinitesa. Sauli yale mambo amefanyia Yesu ni mengi, maovu. I wish Sauli angenyamaza Yesu amuulize Sauli, kwa maana umenikubali kama Bwana wa maisha yako, mimi Yesu nataka nikufanyie nini? Kwa maana ni nini Sauli anaweza mfanyia Yesu? Nini Sauli unaweza mfanyia Yesu wewe? Ili Sauli ukae hapo ukiwa umelala chini na umeangushwa mpaka na nuru yake, unamuuliza Yesu, unataka nikufanyie nini? Ni nini unaweza mfanyia wewe Sauli? Sauli akipewa nafasi afanyie Yesu kitu, ni nini anaweza mfanyia Yesu? Maswali mengine hata kama ni kupigwa umepigwa na nuru inakaa ya madharau. Ni nini Sauli unaweza mfanyia Yesu? Don't maintain your political powers when interacting with the Lord. Let him be the Lord. Hata kujishikilia tunguvu twako kidogo kidogo twa kisiasa. Yesu unataka nikufanyie nini? Wewe ni wewe unaweza muuliza Yesu nikufanyie nini, ama ni Yesu anafaa kukuuliza kufanyie nini? Why are you behaving like a politician against mwanasiasa wa kiroho, a spiritual politician against the master? Don't maintain your political muscles when interacting with the Lord Jesus. Achilia zote. Because ni nini unaweza kumfanyia Mungu wewe? Tayari Sauli alipopewa nafasi ya kumfanyia Mungu kazi, aliua watu. Alipopewa nafasi ya kumfanyia Mungu kazi, aliangamiza kanisa. Alipopewa nafasi ya kumfanyia Mungu kazi, aliua manabii. Alipopewa nafasi ya kumfanyia Mungu kazi, aliua ujumbe na wajumbe wake. Ukipewa nafasi umfanyie Mungu kazi, ni nini unaweza mfanyia? If given an opportunity, kazi yake ilikuwa kuangamiza neno, kuangamiza manabii, kuua mitume na kuharibu misingi ya kanisa. Ni nini unaweza mfanyia kingine? Na ndio maana Yesu alimjibu akamwambia, and the Lord said unto him, amuka, amuka. Yesu hakuhesabu tu mambo mwe. Sasa Sauli, ati umeulizaje tena? Nakuuliza Yesu nikufanyie nini? Mimi nataka unifanyie. Yesu hakuwa na story, alimwambia Sauli, amuka. Amuka. And go into the city. Enda mjini. Go into the city. You know this is a command. It is an imperative statement. Ni sentensi ya amri. Not please wake up. Not please arise. It is arise, amuka. Go to the city. Tukutana na Anania pale. Tukumwagia mafuta. Kuonyesha kazi ya kufanya. This is the only thing you can do for me. Ni uamuke wewe, uende mjini, ukutane na Anania, mwagie mafuta, ufanye kazi ya Bwana. Ndio maana alipoenda pale akakutana na mtumishi wa Mungu vile alivyoamrishwa, kamwagiwa mafuta. He became an advocate. Kutoka hiyo siku aliyekuwa anaenda Dameski kuangamiza, alienda Dameski kupanda kanisa. Aliyekuwa anaenda na Yerusalemu kuharibu, alienda Yerusalemu kujenga. Na akaanza kuandika barua, anasema mimi Paulo, mimi Paulo mtumishi pamoja nanyi, mimi Paulo mtume an apostle. Kaanza kuandika barua na kusema ya kwamba mimi Paulo, he became an advocate. Na ndio maana anaandika anasema ya kwamba sisi tumekuwa mabalozi.
Yeye pamoja na kundi lile alilokuwa amepanda sasa, anawaambia kwamba kwa sababu ya ile kazi imefanyika pale barabara ya kwenda Dameski, I am no longer the same Saul, I have become an ambassador. Mimi nimekuwa balozi. Na ndio maana hili jina mko nalo mnafurahia hapa, mnajiita ambassador. Who is an ambassador? An ambassador ni aliyeamuka chini akaingia mjini, he became an advocate, balozi wa habari njema. Ni mtu ambaye ametembea akakutana na Yesu. Ni mtu ambaye ametembea akawa convicted. Ni mtu ambaye ametembea akawa converted. Na katika stage ya mwisho ya kuingia mjini, alipokuwa ameweka kichwa chake mbele ya Anania, he was consecrated, akatakaswa, akawekwa wakfu. Hiyo ndio stage ya mwisho sana ambayo inafanyika kwa aliyekuja kwa Yesu. It is justification and sanctification, a daily process. Kazi inafanyika kila siku. Utakaso na kuwekwa wakfu, it is our daily experience. Tunafanyiwa kila siku. We are consecrated on daily basis. Mungu anatutakaza, Mungu anatutia nguvu ya kumfanyia kazi siku baada ya siku nyingine, until the glorification, mpaka tutakapofanana naye. The highest step to Christ is glorification. It will happen when he comes again. Itafanyika atakapokuja. Lakini the other steps, the contact, kukutana naye, the conviction, kuelezwa wewe ni nani, the conversion, mabadiliko yetu, and the consecration, they will happen here on this world. Zitafanyika hapa duniani. Steps to Christ, hatua kumwendea Yesu, hatua kumwendea Yesu. I am now an ambassador. Ati nimekuwa balozi. Paulo anaandika anasema, but I'm an advocate. I am an apostle. I am an evangelist. Haya amewekwa kando kwa sababu ya kazi ya Mungu takatifu. God can change situations. Mungu anaweza badilisha mambo, watu wa Mungu. Alibadilishia Sauli. Na kama vile ambavyo tulitangulia kusema, in one of the ways, hakuna mwanadamu afai kukutana na Mungu hii dunia. Even the vilest of offenders, hata yule mbaya zaidi, has an opportunity to come into contact with the Most High. Kuja akutane na huyo aliye mtakatifu. Hakuna mtu ambaye ameharibika ya kutosha ya kwamba hana opportunity ya kukutana na Mungu wa mbinguni. No one, even the vilest of the offenders, can be cracked. Kuja na vunja vunjwe na aundwe kama chombo kitakatifu. Even the vilest of the offenders. Alimbadilisha Sauli, akampea maisha mapya, akampea mwito mpya, akamfanya mumishonari. He can change me. He can change my character. Sauli aliyekuwa anapumua uharibifu, aliyekuwa anapumua kuangamiza, aliyekuwa anapumua kuua na kuchinja, the breath of Saul, pumzi ya Paulo ni Sauli ilibadilika na akaanza kutoa hewa smart. The breath, the fresh breath of Saul as an ambassador, the fresh breath of Saul as an advocate of good news and the gospel. Watu wa Mungu, siku ya leo, you can have a fresh breath. Unaweza pata a new norm, maisha mengine tofauti. Najua huu mwaka wa 2025 ni mwaka ambao hatujui ni mwaka wa namna gani. 2024 kwangu mimi naweza sema it was not the best year to me. Wewe unaweza sema it was not the best year to you. Mwingine anaweza sema it was my best year. Sijui umepitia nini so far.
Umefinywa mpaka wapi? What are you breathing? Unapumua nini? Watu wengine they are breathing fury and revenge. Watu wengine wanapumua kulipisha kisasi. Others are breathing. Wengine wanapumua magonjwa. Wengine wanapumua madeni. Wengine wanapumua betrayal. Whatever your breath is, I want to tell you this afternoon, you can have a fresh breath in Jesus' name. Ibadilike. On your way to Damascus, you can have a fresh breath. On your way to Damascus, you can have a fresh breath. It is possible in Jesus' name. The light of the world. Huyu nuru ambaye anakuja, he can be the light where there is darkness. Mahali kuna giza kubwa. Barabara ya kwenda Dameski ni barabara iliyojaa giza, barabara iliyojaa mawe, barabara iliyojaa miiba, barabara iliyojaa maadui. But I want to tell you that the light of heaven will be upon you. Juu yako. If you believe in this, arise and go to the city. Kama unamwamini huyu na unaamini ya kwamba anaweza kamilisha safari aliyoianzisha, anasema ya kwamba amuka, enda katika mji, go to the city, receive consecration, pata utakaso, anzia utume. If you believe in your master, you can have a U-turn. Badilika. Kama ulikuwa unaenda hivi, unaweza badilika na uelekee namna hii, because it is possible to change the route. Inawezekana ubadilishe barabara, ufuate barabara ya Yesu. Sijui kama kuna mtu anasema ya kwamba I want this fresh breath. Nataka hii hewa safi. Nataka kupumua afya. Nataka kupumua amani katika familia yangu. Nataka kupumua ushindi katika biashara yangu. I want this fresh breath in my life. Simama. Simama tuombe. Tunapoimba wimbo nambari 14 wa kutembea na huyu Yesu. Tukimaliza huo wimbo, mchungaji atatuombea ili ya kwamba this breath, hii fresh breath tuweze kuipata, tukaienjoy na tuseme kama Paulo ya kwamba mimi ni balozi, mimi ni mtume, mimi ni mjumbe. Tuweke nambari 14, nitembee nawe.
Wimbo namba 14. Nitembee nawe Mungu, tuimbe. Nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoch, mkono wangu ushike, unene nami kwa pole, ingawa njia sioni, Yesu nitembee nawe. Siwezi tembea peke, pana dhoruba mbinguni, mitego ya miguu elfu, adui wengi hufichwa, uitulize bahari, Yesu nitembee nawe. Ukinishika mkono, anasa kwangu hasara, kwa nguvu nitasafiri, tautwika msalaba, hata mji wa Sayuni, Yesu nitembee nawe.
Ewe Baba na Mungu wetu uishie mahali pa juu zaidi, wakati huu tunanyenyekea sana sana mbele ya macho yako Bwana, tukitambua mamlaka, uwezo na nguvu zako. Tena tunatambua kiwango chako ya kwamba wewe ndiye Baba na Bwana wetu. Katika maisha yetu mtakatifu tumekuwa tukijitambua kama Bwana, lakini siku ya leo umeleta ujumbe wako kwa njia ya kipekee, nasi tumeisikia na tumeifahamu yote ambao Bwana umetufunulia. Sasa tunaomba mwanzo mpya mwaka huu, mwanzo wa baraka. Tumekuwa tukipumua mambo mabaya, yani machengenyo. Tumekuwa tukipumua mabibishano pamoja na mapigano. Tumekuwa tukipumua magombano, kukwarusana, hasira, na hata tukipumua kwa kusema maneno yaliyo kinyume na mapenzi yako. Tumekuwa vitani nawe kama Paulo, lakini siku ya leo tunaomba mwanzo mpya. Kabadilisha machengenyo, mapigano, marumbano, pingamizi zote ya sauti yako isiweze kuingia, ukasibadilishe zikawa ni fursa na nafasi katika maisha yetu siku ya leo. Tena Bwana, tunaomba mwanzo mpya. Tunaomba mwanzo wa kufanya kazi yako kwa njia ya uaminifu. Tumekuwa tukikataa wito wako, tukikataa sauti yako, hata katika njia ya kusaidia kazi yako kwenda mbele kwa kutoa saka na sandaka na vipaji vyote ambao umetubariki navyo. Lakini siku ya leo Bwana, tunatambua uwepo wako, tunatambua utajiri wako na ubwana wako, ya kwamba ukatawale katika maisha yetu katika jina la Yesu. Kwa kila mmoja wetu Bwana, tunaomba shinda zote ambazo tumekumbana nazo na vile ambavyo tulikuwa tumefikiria kama Paulo aliyefikiria yeye ndiye anajua kila kitu na ana nguvu ya kila kitu, na pasipo yeye hakuna jambo lingefanyika. Bwana alikutana nawe na ukamuonyesha ya kwamba wewe ndiye unaweza fanya mambo, akiwa ndani yako mambo inaweza kubadilika. Hata sisi naomba tukakutane nawe kwa kila mmoja wetu, ili maisha yetu na jinsi ambavyo tunavyofanya kazi katika jina la Yesu ikabadilike. Mtakatifu, tunaomba ya kwamba kanisa hili la Basenda ambao umeliita jina nzuri, tunaomba nao wakatoke na kuingia mjini kuwatafuta watoto wako. Malengo, madhumuni na mipango yote Bwana wamepanga, naomba ikafanikiwe katika jina la Yesu. Ili nao sasa ukawashike mkono na Bwana ukatembee nao katika njia ya uzima. Hapo awali pengine walikuwa wanatembea katika njia zao, walikuwa wanafanya kazi kwa nguvu zao, walikuwa wanafanya kazi kwa uwezo wao. Lakini sasa mwaka huu tunaomba wakafanya na nguvu na uwezo utokao kwako katika jina la Yesu. Maisha yao ikabadilike. Hata familia zetu mara nyingi tumetumia mbinu nyingi, tumetumia miakenya mingi na njia nyingi ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuishi kwa amani na kwa pamoja. Lakini siku ya leo naomba Bwana tukatumie mbinu yako, naomba tukatembea katika njia yako, ili ya kwamba familia zetu mtakatifu zikaonyeshe tabia yako na ikawa ni darasa la kuandaa watoto wako katika ufalme wako unaokuja katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba hata katika biashara yetu, pengine tumekuwa tumejenga katika mwamba ambao sio Wewe tumebeba, tumejenga katika mchanga siku ya leo, mwaka huu tunaomba biashara zetu tukazijenge katika mwamba na njia yako uliye Bwana wa mabwana, na ukatubariki na tukawa na faida katika jina la Yesu Mtakatifu. Tunaomba upya ukageuze mawazo yetu na nia zetu zikakupende na tukatufunulia mapenzi yako sasa na hadi milele, tukiomba ukazidi kubariki mchungaji wetu pamoja na familia na kumpa mengi zaidi ya kutupakulia, nasi ukatupe sauti na moyo wa kusikia na kutenda. Hayo ndio tumeomba, kwa maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu. Amen.